Kwa majina naitwa Ngaya David Mazanda. Mimi ni mtiania mwenza na Mheshimiwa Job Ndugai ambaye nilikuwa ni mwanamke pekee niliweza kutia nia kwenye jimbo la Kongwa. Kiukweli tumepokea taarifa hii ya kuondoka kwake Mheshimiwa Job Ndugai kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mmojawapo wa familia. Navomaanisha familia ni familia ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Kongwa. Kwa sababu Mzee Ndugai tumekuwa naye kwenye harakati toka tarehe ya kwanza tarehe 30 mpaka tulivyokuja kuhitimisha tarehe 3 ya mwezi wa 8. Alikuwa anaonekana ana afya njema kabisa, na mpaka siku ya mwisho ya tarehe 5 wakati tumeenda kuyachukua matokeo yetu alikuwa anaonekana ana afya njema, lakini japo alilalamika kidogo ana tatizo la mafua. Na hayo moja kwa moja alisema mimi ndio niliyemwambukiza mafua. Kwa kweli alikuwa ni mtu ana utani sana. Namzungumzia Ndugai. Ndugai alikuwa ni kiongozi nguli na mahiri sana, na alikuwa ni mwanasiasa ambaye amekomaa haswa kisiasa. Sasa alikuwa ni role model wangu mimi. Nafikiri na vijana wengine ambao hawajawahi kujaribu kugombea au kuthubutu kugombea kama nilivyothubutu mimi, wameuona uimara wake katika chama na wameuona uimara wake katika siasa. Kwa kweli mimi kwangu alikuwa ni mwalimu. Ndugai alikuwa ni mtu mwenye utani sana, lakini alikuwa akienda na alikuwa anaenda na falsafa ya jinsi ambavyo ataweza kuwakuta wale wananchi pale tunapokuwa tumeenda kwenye kujinadi. Kwa hiyo alikuwa anaenda na kulingana na wale watu waliowakuta na sisi watiania tuliokuwa tumetangulia kutoa zile sera zetu. Na mara nyingi tulikuwa tukimkosoa kule ambako alikuwa hajaenda sawa sawa, alikuwa anakasirika, lakini baadaye pia anakuja anarudi sawa kwamba kweli pale mlipokuwa mmezungumza kitu cha ukweli kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakubali kukosolewa. Kiukweli tumepoteza jimbo la Kongwa na taifa zima, tumepoteza mtu makini sana kwenye Chama cha Mapinduzi na nguli wa kisiasa ambaye alikuwa anaenda kulingana na wakati husika. Hatuna mengi zaidi ya kuzungumza kwamba tumeumia sana, lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu. Tunamuombea apumzike mahala pema peponi, na sisi tuendelee kushika yale yote ambayo yalikuwa mema kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa ajili ya jimbo letu la Kongwa. Job Ndugai amekuwa ni mdau mkubwa sana wa elimu. Kwa kweli kwenye elimu tukiongea kwamba hajafanya, tutakuwa tunamkosea Mungu na tunakikosea Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Ndugai amejenga shule nyingi sana na amekuwa mhamasishaji mkubwa sana wa watu wa Kongwa waende kusoma, haswa watoto wa kike. Mpaka nakumbuka mimi nilivyokuwa ameona kwamba mimi nimesoma na degree zangu mbili za utumishi, akasema kwamba ulikuwa wapi? Kumbe tuna wasomi wanawake ambao wako vizuri kabisa. Kiukweli alikuwa ni mdau mkubwa sana, atakumbukwa sana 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 kwenye masuala ya elimu.
Wakati mkiwa kwenye mchakato wa kuomba kura, kipindi kile cha mnakutana na wajumbe, ulipokeaje ushindani wake?
Kwa kweli mimi niliupokea kwa sababu ushindani tunasema kwamba ni fursa. Ni fursa ya kujifunza. Unapokutana na ushindani ambao ule ushindani haukuharibii status yako, ile inakujenga. Kwa hiyo mimi nilitumia ile kwamba tunavoshindana naye ni fursa. Kama vile ambavyo yeye alivyopokea kuona kwamba mimi kijana ambavyo naweza kumtikisa kwenye jukwaa, kwenye majukwaa mbalimbali. Mpaka alifika sehemu alikuwa ananiambia kwamba naomba nipunguze ile kasi ya kuweza kuzungumza yale ambayo ninamlenga moja kwa moja Kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu mimi nilikuwa ninadili sana kwenye masuala ya maendeleo ambayo Kongwa hayajafanyika katika hiki kipindi chote ambacho alichokuwepo yeye miaka 25. Na masuala pia ya kuangalia wale watu, kuwapa vipaumbele wanawake, vijana pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Na pia nilikuwa na base sana kwenye masuala ya kuibua miradi mbalimbali ambayo itawawezesha vijana waweze kujitegemea kuliko kutegemea tena wazazi wakati wametoka mashuleni na kuanza kutegemea wazazi au kutegemea kusema kwamba kwa sababu wamesoma wasubirie kupata ajira serikalini. Kwamba nilikuwa naenda moja kwa moja kwenye hilo. Sasa kwenye hilo alikuwa anaona kama vile nina mchallenge zaidi.
Sasa je, na ile siku ambayo anatangazwa yeye kuwa ndio ameongoza kwenye kura za maoni, wewe kama mtiania mwenza uliipokeaje hiyo?
Kwa kweli niliumia sana kuona kwamba kwa nini awe Ndugai na kwa nini nisiwe mimi? Kwa sababu yeye alishafanya miaka 25 na kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri kwenye jimbo la Kongwa. Sasa nikaona kwamba kama anachaguliwa tena yeye kwenye miaka 5 ataweza kuyamaliza hayo. Kwa hiyo nilitarajia sana labda ningeweza kuchaguliwa mimi, kwa sababu kwanza nilikuwa mwanamke pekee ambaye ningeweza kupiga kelele kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kusikilizwa kuliko yeye Ndugai ambaye ameweza kukaa miaka 25 kuongoza jimbo la Kongwa, lakini kuna mambo mengi ambayo hayakuwa sawa, ikiwepo barabara, maji, ambayo sasa hivyo ni vipaumbele vikubwa sana ambavyo wananchi wakiwa wamevipata, maendeleo ambayo nilikuwa nayazungumza kuhusiana na kuibua miradi mbalimbali ambayo vijana wanaweza kushiriki na wanawake, yangeweza kufanikiwa kwa kutumia yale maji, na barabara zingekuwa ziko vizuri kuweza kutoa mazao yale ambayo yatapatikana kulingana na wale watu ambao wataweza kulima kwa kisasa kwa kutumia umwagiliaji. Barabara zikiwa ziko vizuri wataweza kufikisha mazao yao kwenye soko ili waweze kujitegemea. Kwa hiyo kwenye hiyo dhana kwa kweli sikupokea kwa udhuri sana yale matokeo, na baadaye ikabidi tu nikubaliane nayo kwa sababu tayari ameonekana yeye ndio kinara ambaye aweza kushinda kwa asilimia 46.8.
Kama ungepata nafasi ya kuzungumza naye dakika 5 za mwisho, maneno yapi ambayo ungemwambia?
Kwa kweli ningepata nafasi ya kuzungumza naye maneno, ningeweza kupata nafasi ya kuzungumza naye katika zile dakika 5 au 2, ningemwambia mzee yeye alipaswa awaachie vijana sasa ambao wana uwezo wa kuzunguka mazingira mbalimbali ambayo yeye alishindwa kuyawezesha kuwa katika ubora na karne ambayo tuliopo ya 21. Yani ningemwambia yeye apumzike ili aweze kuachia vijana ili waweze sasa kukimbiza kulingana na kasi hii ambayo ya maendeleo alionayo Mama Samia. Angeachia yeye ngazi ili sisi vijana tuweze kukimbizana na kasi ambayo mama mwenyewe amekuwa amezungumza mwenyewe kwamba anahitaji vijana wenye nguvu ili waweze kusaidiana naye katika kujenga Tanzania na kuijenga Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mimi nataka niwatoe hofu kabisa wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akiamua, yeye ndo anayepanga kwamba kila mwanadamu kesho yake ni ya namna gani. Hakuna jambo lolote la ushirikina ambalo linaweza likamuondoa mtu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua. Ndugai tulimpenda na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo tuiendeleze amani yetu tuliyokuwa nayo ya Kongwa, tuiendeleze amani yetu tulionayo Tanzania, tuiendeleze amani na umoja wetu tulionao kwenye Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi Job Yustine Ndugai. Mimi namtakia tu apumzike kwa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.